Rudi nyumbani, mambo yakaendelea vile vile. Sasa bro, ikafikia wakati nahisi hii hapa, yani niliamua kuvurugiwa kabisa. Baada ya kumaliza mtihani wa kidato cha pili. Kidato cha pili mimi sikusoma kabisa vizuri. Lakini Mungu alijalia, wakati nimefanya mtihani kapata 1.12. Yeah, lakini ni kitu ambacho kidogo ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Haikuwa rahisi kwa sababu sikusoma kabisa. Kwa sababu ya changamoto zile. Ila naingia form 3 na hisi pale niliamua kuchafuliwa kabisa kwa sababu muda huo mahusiano baina yangu na mama pia na ule mzee hayakuwa vizuri. Yeah. Lakini sasa nyuma ya pazia brother, bi mkubwa mwenyewe alitamani mimi nikachukue ulisi wa kaka yake, ule mganga wa Gambosh. Si unaelewa?
Ah, kule alikokupeleka siku ile usiku, kwa alitamani wewe uende ukachukua urithi wa nini sasa?
Sijui unaelewa. Yaani inamaanisha kwamba mimi nikachukue mikoba sasa niwe mganga.
Uwe mganga.
Ina maana pengine ndo target. Unajua kuna wakati bro, ndio maana nakwambia ukisikia habari ya uganga sio kila mtu anakuwa mganga. Kuna wakati unakuta ndani, yani wanaangalia damu. Maana nimekwambia na sio kila mtu anatolewa kafara.
Okay.
Ya ila wanaangalia damu inafaa haifai. Sasa nimeendelea vile. Target mimi, yani target ya kule sasa kule na windwa. Formation nimeipitia kwa mzee. Kwa target kabisa, yani target ilikuwa ni mimi kuondolewa duniani. Target ilikuwa ni hiyo maluelue utayo. Sasa kuna wakati yani ikawa wanaona kama vile inashindikana hivi. Yani wanaona kama vile inashindikana hivi. Unaona? Kuna siku brother, sijui ilitokea nini. Hiyo siku tumefungua, tumemaliza form 2, tumeripoti form 3. Ma form 3 tumeingia. Hiyo siku ikatokea usiku sana. Yaani ilitokea kama kucheleweshwa na sijui kwa nini. Ilitokea kama kucheleweshwa tu yani. Unaona, nikatoka usiku sana shule. Nikajikuta nipo peke yangu.
Okay.
Unaona, nimetoka nilijua muda bado upo lakini nikajishtukia giza limeshaingia. Nikarudi nipo peke yangu. Unaona. Nimetembea, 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 nimetembea. Ikafika sehemu katikati kabisa. Ile njia si ambayo kwa tunapitia kwenda shuleni, palikuwa kuna distance kidogo. Ile sehemu kwa tunaenda shule kwa ni mizunguko na vichaka. Kama unavyojua sehemu za vijijini, ya mizunguko na vichaka. Unaona, natembea, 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 lakini nikafika sehemu. Unajua bro, kuna vitu Mungu katumbia kama unasikia mtu ana sense. Yeah. Yaani ikafikia sehemu mara nyingi unajua kama kuna sehemu ya hatari, kuna wakati nywele huwa zina sense sana. Na unahisi kama kuna kitu hakipo sawa hivi.
Unahisi kuna kitu ambacho sio cha kawaida
Ikafika sehemu nikahisi blaza kama kuna kitu hakipo sawa, ni nywele zika kama kunyenyuka hivi yani ghafla. Afu nikajikuta nini nimeshikwa na uoga, nini nimeshikwa na hofu. Ile sehemu nikajikuta kama nimeshikwa na hofu sana. Lakini nikajikaza vile vile. Nikajikaza vile vile. Ikatokea bro kwa mbele, ikatokea kama mtu yani kasimama mbele yangu.
mbele yako.
Mtu kasimama pa mwanaume, afu anaonekana mwanaume sio mtu mzuri.
Mwanamke, mwanaume
Yaani nikizungumza sio mtu mzuri unaelewa tu kabisa ni kwa jinsi mtu unaweza kumuona tu afu usiku. Afu mtu kasimama katikati ya barabara. Ikabidi kwanza kurudi nyuma. So wakati narudi nyuma ule mtu anafanyaje?
anakufuata,
Ananifuata. Bahati nzuri wakati narudi nyuma ile nageuka kwamba nikimbie, bahati nzuri kuna watu kule wakawa wanakuja. Unaona? Akawa anakuja yule mtu akawa amekatiza vichakani. Nikasogea na wale watu. Nikapita na wale watu mpaka nyumbani. Nikafika mpaka nyumbani.
ukasimulia wazazi,
Huo muda unaotoa wapi? Hakuna mtu wa kusikiliza.
yaani wako busy na mambo yao.
Watu wapo busy na mambo yao. Hakuna mtu wa kusikiliza brother. Form 3 hapo, nakumbuka siku moja brother, nimelala. Nimelala tena hiyo siku. Yaani nikahisi yani juu, yani kama mtu kashuka juu ya bati. Nikastuka usiku. Alafu kama mtu anatembea tin, tin, tin. Usiku mtu anatembea king, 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 king. Nikaingiwa na hofu kweli yani. Yaani kwa kipindi hicho yani nilikuwa ni mtu mwenye hofu sana. Nikaingiwa na hofu sana. Mtu kama anatembea, mtu kama anatembea, mtu kama anatembea. See. Kulala ikawa sio rahisi. Yaani usingizi kama umekata hivi. Nimekaa vile, nimekaa vile, baadaye nikapitiwa na usingizi. Nikaamka pamepambazuka. Nikaenda zangu shule. Nimeenda shule, cha ajabu blaza, nahisi nilitengenezewa, yani ilikuwa ni bomu kubwa. Mimi kwa kipindi hicho nimefika O level sasa. Nilikuwa nakubalika nzia kwenye kijiji, Yaani unajua kuna kitu huwa kinafuta makosa. Inaweza kafikia wakati kuna sehemu watu wanachukulia ule ulikuwa utoto, huyu kakua.
Yeah.
Ya, inafikia wakati mtu anajua hivyo. Kwa kwenye kijiji kwanza nilikuwa nimekubalika sana. Na kipindi kati naingia tu form 3 nikawa general wa shule.
Okay.
GS. Na kwa shuleni pia nikawa nimekubalika, sio kwa wanafunzi, sio kwa walimu. Nakumbuka bro, ilikuwa pigo kubwa sana. Nikajikuta blaza, yani ikafikia wakati nilikuwa kama mwezi wa tatu.
Ukiwa form 3.
Nilikuwa form 3, mwezi kama wa tatu. Ambapo kabla mama hajaniambia, kwa sababu mama amekuja kuniambia kitu kama mwezi wa 8 wa 9.
Okay.
Unaona? Kitu kama mwezi wa 3 blaza. Mwezi wa 3 nikajikuta shuleni. Kwanza kuna changes zimeanza kutokea. Kaanzia kwa walimu. Na unakuta kuna wakati mwalimu yani ile ya kuelewi, unakuta tu mwalimu hakuelewi. Yani ikaanza ile kama walimu kama wanielewi hivi. Unaona sio mtaani. Na mimi mwenyewe nikawa najihisi mbona kama sio mimi. Yaani kuna wakati kuna vitu vikaanza kutoka, watu wakaanza kunisema vibaya. Ndio inafikia wakati yani wanafunzi wenzangu tu, jamaa anatutesa, anatunyanyasa, kiongozi muda huo anatunyanyasa, anafanyaje. Kuna wakati wazazi wanakufuata. Unaona, kuna wazazi wengine wanakufuata wanakuambia wewe ndo nani? Sijui nini, walimu hawafanyi hivyo, sijui nini. Na ni vitu ambavyo vifanyi unajua.
Yaani umechafuka tu ghafla.
Nimechafuka tu ghafla, ni jina langu likachafuka ghafla yani. Na nikawa ni mtu ambaye sikubaliki kweli yani. Nakumbuka ikaja kutokea kuna kijana mmoja alikamatwa na simu darasani.
Okay.
Kijana wa form 4. Na alikuwa ndo kijana anafanya vizuri darasani. Akakamatwa na simu. Baada ya kukamatwa na simu yule kijana akaadhibiwa, akapewa plain paper aandike watu wote wanaomiliki simu nyumbani sijui nini. Of course mimi nilikuwa namiliki simu. Yeah. Lakini simu nilikuwa natumia positively kabisa. Mungu mwenyewe anajua. Nilikuwa natumia positively. Vitu vile sijui nini, hapana, haikuwa sio kweli. Ikaandikwa kweli, ikaandikwa kwenye ile listi, na uzuri tuliandikwa watu wengi sana. Lakini mimi nikawa pia kwenye ile listi. Unaona? Lakini baadaye wazazi wakaitwa wote. Sasa mimi hakuna mzazi ambaye anaweza kwenda. Kwa sababu nilikuwa kiongozi mkubwa, mkuu wa shule mwenyewe akaniambia mimi nitasimama kama mzazi wako. Sababu nimeanza kuona umeanza kubadilika. Wewe haukuwa hivi. Umeanza vitu vya kijinga, tasimama kama mzazi wako. Yule akasimama akaongea wazazi na nini na nini na nini, ile jambo likawa limeisha. Unaona, ikatolewa suspension. Kusitishiwa kwenda shule kwa muda kitu kama wiki mbili. Unaona, kweli tukakaa nyumbani kitu kama wiki mbili. Sasa kuanzia pale ule mzee sasa maneno akawa mengi. Unaona, hamna shule hapa, utukutu tu, uhuni na nini, vitu kama hivyo. Vinaongeleka vitu vile mimi vinaniumiza. Yaani mzee anavyoongea vile kuna wakati nilikuwa naumia
Unaumia kwa sababu shule unaipenda sana.
sana sana sana. Naumia. Yaani vitu kama vile vikizungumzwa naumia. Lakini nikasema anyway haina shida. Muda ukamalizika ule tuliosimamishwa, ikabidi kwamba tulipoti shule. Kwa wenzangu wote kile kitu kikawa kimeisha. Lakini cha ajabu mimi ndo nikawa mtu ambaye nasakamwa zaidi. Kuna second master alikuwa anaitwa Rajabu ambaye ni marehemu kwa sasa, lakini unaona anaitwa second master alikuwa anaitwa Rajabu. Yaani nikawa vile mimi ndo nakandiwa sana blaza. Wengine watu wamesamehewa, lakini baadaye na katika viongozi wote top 3 tulikuwemo, HP, General Secretary, Prime Minister, wote yani tuko kwenye rezali. Wengine watu wameachwa, naitwa mimi kiongozi mkubwa unafanya nini? Kwanza nikaadhibiwa mbele ya paredi, mbele ya nani ya wanafunzi wote. Nikazibiwa pale, nipigwa sana of course, fimbo pale za mapajani, nikazibiwa sana. Lakini nikaona anyway haina shida, ni kweli nimekosea, sababu kweli matumizi ya simu, lakini sio shuleni, ni wapi?
Nyumbani.
Ni nyumbani. Na sio kwamba nakaa pale pale boarding, hapana. Lakini nikasema anyway haina shida. Ile issue haikuisha, kabidi nisimamishwe kwa muda cheo changu kile, yani kwamba si kiongozi, nikavuliwa madaraka kwa muda, kwamba kwa matazamio kama nikibadilika watanirudisha pale. Nikasema haina shida. Kwanza nikaa hapo kwanza muda huo sitaki hata uongozi. Naona kwa kesho yake nikabadilisha na tai, nilikuwa na red tie. Nikabadilisha nikavaa kama wanafunzi wengine, nikakutumia tena nguo ya shati mikono mirefu, nikawa na shati mikono mifupi, kaendelea na maisha kama kawaida. Kusema hapa issue ilionileta ni kusoma, kutengeneza maisha yangu basi. Kaendelea na maisha. Nimeendelea vile nikashangaa, pita siku mbili, siku ya tatu nikaitwa ofisini. Unaona? Kitu kile kile kinazungumziwa.
Nikapewa adhabu nichimbe mtaro shule nzima. Mtaro shule nzima.
Shule nzima.
Nikaona mbona kama hapo anatafutia sababu ya kunifukuza. Yaani nikaona kabisa hapa nafukuzwa. Na nikiangalia sababu ya kunifukuza ipi? Mbona wenzangu wote wamesamehewa? Kwa hiyo nikawa nahisi mbona hapa naonewa. Nikawa naona kabisa hapa naonewa. Na bahati nzuri nachomshukuru mimi Mungu, mimi kaniumbia ujasiri sana brother. Yaani mimi hata mtu mkubwa akinikosea nina ujasiri wa kumuita nikamkaa, kama anaweza kuambiwa, nikaongea naye tu chini, bana hapo umenikosea mzee hivi na hivi na hivi. Na ndo nachomshukuru Mungu. Unaona, imefikia wakati sasa nikapewa ile adhabu bana. Nikaona mbona kama hapa natafutiwa kufukuzwa.
Kama unaonewa hivi.
Kama naonewa hivi. Sasa nikapiga mahesabu shule nzima blaza, mtaro na uchimbaji kwa kutumia jembe yani. Shule nzima nachimbaji wa mtaro. Nikasema sio kweli. Ile adhabu sikuifanya. Kesho yake sikufanya ile kazi. Sikapita kama siku mbili wananiangalia sijafanya. Nikaitwa tena. Paledi pale ile anafika tu asubuhi mkuu. Nako pale na mimi nipo kule. Unaona? Aise. Nimekaa pale na wanafunzi wenzangu, naitwa. Anatoa pale, katoa maelekezo kamaliza. Zakaria, usijifanye mwanaume umekuwa na una ndevu. Choma ofisini kwangu. Kasema kweli. Basi nikatoka ni muda huo, yani nikawa mtu wa ajabu ghafla, kitu ambacho sio kweli kabisa.
Yaani ukabadilika.
Nikabadilika nikawa mtu wa ajabu ghafla. Kweli bana, nikaingia mpaka ofisini mle. Poingia ofisini pale nikamsubiri mkuu kaingia. Nikafika pale akasema sasa wewe sina kupa adhabu, kwa hiyo umeshakuwa. Nakupa adhabu hutaki kufanya. Sijui nani. Muda huo kwanza nilipofika wala kuniambia kupiga magoti wala nini. Nikafika mwenyewe nikapiga magoti. Nikafika mwenyewe nikapiga goti. Muda huo second master yupo. Muda huo umeongea, nipo kimya, siongei chochote. Umeongea, nipo kimya, nipo kimya, umeongea. Aya, simama, shika hapo. Kashika hapo, kaniadhibu fimbo kama 5. Nikasema kesho nataka hiyo kazi ianze. Kama unaipenda, kama unaitaka shule, nataka kesho hiyo kazi ianze. Nikatoka ofisini. Rafiki yangu huyo Kabudu of course ni kijana ambaye mimi amenitia moyo sana. Unajua bro, ilifikia wakati nikaanza ku give up habari ya shule sasa.
Unataka uachane kabisa na masuala ya shule.
Ikafikia wakati sasa nikasema sasa ya nini kila siku naenda vitu viko hivi viko hivi, ya nini? Unaona? Ikafikia wakati sasa nikataka ku give up, lakini rafiki yangu alikuwa akinitia moyo sana, ananitia moyo hivi na hivi hivi na hivi. Lakini kesho yake pia nikasema sio kweli, kwa sababu for real brother mimi siwezi kuchimba mtaro shule nzima. Nikasema sio kweli, vile vile sikufanya ile kazi vile vile. Kesho yake pia sikufanya. Ambapo leo kuna mwalimu akaagiza maji na kuni. Kwa kipindi hicho brother, maji na kuni nikaona mbona kama kipengele. Nipeleke maji na kuni, nikasema sio kweli. Kwa na mimi unajua kuna ile unaweza kukuta kwamba unajua kuna wakati mwanafunzi shuleni bana huwa anatengenezewa kuwa, yani walimu wenyewe kuna wakati wanakuwa source ya mwanafunzi kubadilika. Yani kuwa na tabia mbovu kuna wakati walimu wenyewe wanachangia. Kwa sababu kuna wakati mwanafunzi anaonewa kabisa. Yeah, kuna wakati mwanafunzi anaona kabisa mbona hapa naonewa. Unaona? Da. Kesho yake brother ilipofika sikupeleka vile vitu. Na nachoshukuru mwalimu wa zamu nilikuwa ni mwalimu ambaye najuana naye sana na naelewana naye. Kwa hiyo hakunijaji. Hakunijaji kwa chochote. Ilipofika kwamba natoa adhabu akaniambia tu Zakaria nenda darasani. Nikaenda kwa ikafikia wakati muda hata darasani. Mimi nilikuwa sikai nyuma. Nilikuwa nakaa mbele. Nikarudi nyuma. Kwa nilikuwa nakaa kule nyuma. Kwa hiyo mwalimu anaweza akawa anafundisha mimi nimejinamia tu. Kwa hiyo nikawa mtu ambaye yani nipo moodless, yani nawaza kila, yani nawaza. Akiingia tu mkuu darasani, story ya kwanza ni yangu. Akiingia mkuu darasani, story ya kwanza ni yangu. Na ukiangalia muda huu sasa tulikuwa sayansi tulikuwa wachache sana. Na ndio kwa tunaangaliwa pale shuleni mle darasani. Kiingia mwalimu mle darasani, story ni yangu. Da. Ikafikia wakati brother ikaitwa bodi ya shule. Yaani bila yani sababu hazieleweki. Ikaitwa bodi ya shule kwamba nifukuzwe.
Ufukuzwe shule.
Nifukuzwe shule.
Kidato cha tatu.
Kidato cha tatu. Da. Imeitwa kweli, wamekaa. Unaona? Wamekaa kweli, bodi imekaa. Kwanza nikaambiwa kesho niende na mzazi. Mzazi nampeleka nani?
Baba hakuelewi, mama hakuelewi.
Mzazi nampeleka nani? Nikawaza sana. Lakini nikasema ino haina shida. Na hilo sakata lote linatokea shule, nyumbani wafanyaje?
Hawajui.
Hawajui. Nikasema hamna namna. Nikaenda nikamfuata yule mzee. Nikamfuata. Na nilikuwa nikimsalimia haitikii kabisa. Nikamfuata, nikamface vile vile. Nikamfuata nikamsalimia hakuitikia vile vile.
Lakini baadaye nikapiga goti chini. Nikapiga goti chini. Nikaanza kuongea naye mdao macho. Of course bro, mimi hakuna kitu ambacho kwa nakisamini sana kama shule. Nikampigia goti ule mzee huku nalia. Nikamlilia ule mzee, nikamueleza ule mzee. Nikamwambia ukweli kwamba aisee, shuleni papo hivi papo hivi papo hivi. Na sasa hivi nimetakiwa kupeleka nani?
Mzazi.
Mzazi. Baada mzazi hakunijibu chochote, mzee akasema basi haina shida, kesho tutaenda. Akasema tu hivyo, haina shida, kesho tutaenda. Nikakaa kweli, kesho ilipofika alikuwa na pikipiki. Akawasha pikipiki yake, nimeenda kama mida ya saa 3 ambapo tulikuta kikao tayari kimeshaanza. Ikafika wakati tukakaa ofisini sehemu ile ya kusubiria. Baadaye mzee akaitwa, kaingia kule. Baada ya kuingia kule mzee sio kutetea, ni kutia msumari kabisa. Yaani sio kutetea, ni
Ambapo ulimchukua kama mtetezi, mzazi akutetea.
nikatiwa msumari kabisa. Yaani ile kutiwa msumari kabisa, ile kutiwa msumari. Da. Nikajua kabisa mimi bro, kuanzia hapo nikajua kabisa shule imeishia. Nikaijua kwa kuitwa na mwalimu ambaye mwalimu wangu wa darasa alikuwa tunapendana sana, alikuwa zinaiva sana, lakini kwanza alinijia ile ananijia kwa gaza, yaani nikabadilika, kitu ambacho sio kweli. Na nilikuwa na mwili mdogo mdogo, alikuwa anapenda kuniita pacha. Yeah. Da. Akanijia kwa gaza kweli. Unahitajika ofisini. Twende. Usije kuta umeshakuwa, ushabale, sio na nini na nini, nini na nini, maneno mazito mazito pale. Da. Sema ise. Nikafika pale, nafika tu nikapigwa banzi kweli la mgongoni na mwalimu wa discipline mmoja anaitwa Mabula. Kaa hapo, nikakaa katikati, walikuwa wamekaa mduara hivi. Nikakaa katikati. Katikati pale. Kila mwalimu akiongea huyu, akimalizia anaongea huyu. Yaani mwendo wa kukandamizwa. Akiongea huyu anaongea huyu. Akiongea anaongea huyu. Nikafika kwa mzee. Huyu mtoto ashashindikana hata nyumbani.
Baba sasa
Baba huyo ashashindikana hata nyumbani huyu. Mtoto asalimia hata wazazi. Si nani? Ile ndio ikanimaliza kabisa. Ikafikia wakati blaza kwamba nifukuzwe shule. Hiyo siku mpaka alikuwepo na mratibu elimu kata. Unaona? Kwamba anafundisha nini wengine? Si nani na nini? Nani? Vitu vingi vikawa. Ikafikia wakati kwamba nifukuzwe nini?
shule
Ikafikia kabisa ndo decision. Kweli wakafikiana, baadaye nikaambiwa nitoke nje wajadiliane si waongee nini. Baadaye nikatoka nje. Nikaenda kabisa uwanjani. Nikasema mimi hapa na shule basi. Nikavua tai nikatupa huko. Nikasema kabisa mimi shule basi.
basi
Kumbe kile kitendo amekiona rafiki yangu yule Kabudu na HP kanifuata, nipo kule, kaniambia shida nini? Nalia tu muda yani sielewi. Baadaye bana nalia vile nalia vile. Baadaye HP bana akanitia moyo sana. Anaitwa Peter Uliso. Kapangiwa Tabora Boys yule jamaa. Yeah. Kanitia moyo sana yule jamaa. Kaniambia hamna mwanangu, sina nini. Mimi nikamwambia ise, nyie bana nyie msome tutakutanaga maisha mengine. Yaani imefikia kabisa mwisho kwa muda huo. Nyie msome tutakutana maisha mengine kama Mungu atajalia. Kuna life after life tutakutana. Akasema hapana. No. Wakajaribu kunitia moyo kwa wakati huo, kunitia moyo, kunitia moyo, lakini da bado haikuwa rahisi. Tulipoachana pale pia wametoka kule, akaagizwa mwanafunzi kwamba nije niitwe. Nikarudi, kaambiwa niende nyumbani. Kuna barua imeandikwa. Ile barua nikakabidhiwa. Kati tunaenda nyumbani sikuisoma hata, ilipofika nyumbani nikaitia moto. Sikuifungua hata. Nikaitia moto, sikujua kuona maelekezo gani kuna nini, nikaitia moto nikakaa nyumbani. Nikasema basi, nimekaa nyumbani kama wiki moja. Wiki ya pili rafiki yangu watu kama wanne, viongozi wote akiwemo HP Edigel, rafiki yangu huyo akaja mpaka nyumbani kunitafuta, akanikuta nipo nyumbani nimelala. Akanigongea akasema vaa nguo za shule twende shule.
urudi shuleni, walimu wanakuhitaji.
Vaa nguo za shule twende shule. Nikasema niende shule kufanya nini? Wewe vaa nguo za shule twende shule. Nikasema isiwe kesi. Nikavaa kweli, tukaongozana mpaka shule. Nilipofika shule, nikafika pale hiyo siku nikamkuta kuna afisa elimu. Afisa elimu kaja pale. Nikajua labda kuna issue yote, kaambiwa afisa elimu na nini, lakini afisa elimu kumbe alikuwa na mishe zake tu. Afisa elimu kamaliza kaondoka. Sijui mkuu alihofia kwamba si kuna nini kuna nini.
Okay.
Ya kamaliza afisa elimu kaondoka. Baadaye kaondoka akaagizwa mwanafunzi nje niitwe. Nikaitwa nikaingia ofisini. Nilipofika ofisini akasema, "Kodogo unajifanya mjanja sana, si ndio hivyo?" Naambia sikujua ile barua ilikuwa na maelekezo gani. Unajifanya mjanja sana, si ndio hivyo? Sio kaongea maneno pale, nikaona isiwe kesi. Nikapiga magoti blaza. Ndio alikuwepo second master na headmaster.
Headmaster wangu alikuwa anaitwa Azizi M Saleh. Kapiga magoti mpaka chini. Muda huo machozi nikaanza kuomba msamaha. Muda huo machozi ndo anabubujika sana. Kaanza kuongea nao pale, nikamwambia mimi shule mimi naamini, yani naamini maisha yangu, naamini maisha yangu kupitia shule. Kaongea pale, kaongea pale. Mkuu alinicheka sana. Alicheka sana kicheko cha juu. Sema dogo usijifanye mjanja huyu, anamuita Rajabu. Rajabu dogo usijifanye mjanja. Sio nani nani nani. Nikatoka pale bila matumaini sasa. Baadaye nimerudi yani kama vile naenda, kaja kuniita rafiki yangu huyo Kabudu akasema usiende bana nyumbani. Twende ukakae darasani kwanza.
Okay. Kwa baada ya hapo ukaendelea na shule.
Baada ya kukaa pale, ilipofika muda wa kwamba tunaruhusiwa kwenda nyumbani, mkuu akatangaza kwa wanafunzi wote wanasikia kwamba ananipa wiki moja nitafute shule ya kuhamia. Nisipopata hiyo wiki moja nisionekane wapi?
Shuleni kwako.
Nisionekane pale shuleni.
Tutarudi tena. Hiki ni kikombe cha gahawa, bado nakisikiliza kichungu na kizito zaidi. Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi. Mimi ni Morris Kembo Morry K. Tunaenda break fupi na tutarejea muda si mrefu. Asante.